E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mange Kimambi kaweza kumjibu Haji Manara hapa. Baada ya Haji Manara bwana, sasa hivi nimewambia kwamba Haji Manara yuko huko USA na hapa location inasoma yuko North Carolina USA. Na Mange Kimambi tunafahamu yuko huko Marekani pia ni mkazi kabisa wa huko na manake hawa watu ni maadui Mange Kimambi pamoja na Haji Manara. Kwa hiyo wameenda kuonana live. Kwa hiyo Mange Kimambi aliweza kuposti akasema na kusubiri uje LA Los Angeles tumalizane. Unaona bwana, so watu akasema jamani, Mange Kimambi anamsubiria Haji Manara aende Los Angeles, atoke North Carolina aende Los Angeles wakamalizane. Ambako Haji Manara sasa baada ya kuona hivyo akasema kwamba mnanishauri kitu nikakutane naye nimfanye nini? Maana mimi ndiyo mtu kaniposti mara nyingi na kunizushia sana kuhusu kuchafua hali ya hewa. Au nioe tu na yeye tupate kulea watoto? Atakubali masharti yangu na kutodhihaki viongozi wangu? Maana mimi kwa CCM huna la kunieleza. Ataniposti tena kwa umbea umbea wake nikichafua hali ya hewa au atamezea. Anasema app yake ni control mimi, atakubali. Atakubali kunenepa japo kidogo aongeze kishepu chake. Maana mimi ni Mwafrika nataka nyama nyama kidogo mwilini. Akikubali masharti hayo mengine, akikubali hayo masharti, anything can happen. Akamtagi Mange Kimambi. So huu ulikuwa ni ujumbe wa kwake Haji Manara. Mange Kimambi akaja akauona na kumwambia, kaja akamjibu hapa kwenye comment section kwa kumwambia, mbona hayo masharti marahisi sana kwangu, mdomo wote naacha na app nafunga kabisa na kuwa mke kabisa. Anasema nipe wiki mbili tu za kushindia wali maharage, pilau la kuku, chapati mbili asubuhi na shushia na Fanta orange, shepu kule, then naenda Colombia naichonga sasa, shepu ikae penyewe mahali pake, sio iwe kama za kina Zazi Boss Ready, makalio juujuu kama breki za Honda. Anasema anafanya na sajali ya miguu waijaze mafuta iwe gula bia, ila ni sharti langu mimi ni moja tu, hela. Hela ipo, hela ipo, sio niingie ndani nikute hela za kununua renji hakuna, hapo nyumba itawaka moto. Ila ujue si kapo yetu itasimama kwamba ila ujue si kapo yetu itasimamisha nchi. Akaweka emoji ya kuuliza kwamba Haji Manara, hivi unajua sisi kapo yetu itasimamisha nchi? Yakaja akasema we demu mieisho sana ise, kwa sababu kwamba dada yangu Mange Kimambi. Haji Manara akaja akasema nyie. Yakaja akasema we naye Haji Manara kumbe mnajuana, kwa sababu kwamba dada wa taifa ameniacha hoi. Yakaja akasema kwamba usiyempenda kaja, kwa sababu kwamba walai nimecheka kama fara hapo kwenye caption, kwa sababu kwamba Mange Kimambi Tanzania na vituko vyake da. Haji Manara na Mange Kimambi nyie ni wahuni tu. Yakaja akasema kwamba hapa pakwa pakawa wote akili zimefanana, kwa sababu kwamba nimecheka hila kaka yako nakupenda mno dada Mange Kimambi. Yakaja akasema kwamba usitoe hiyo shepu, mimi nikionaga tu huko chini mnara unasoma, ndio ugonjwa wangu huo, shepu kama lako. Yakaja akasema Haji Manara Mange Kimambi akili hana haki, eti kapo yetu itasimamisha nchi. Nimecheka kwelikweli. Yakaja akasema makalio juujuu kama breki za Honda, kwa sababu kwamba kumbe umeenda kufunga ndoa Marekani na hamsemi jamani. MC Garabi umekosa kazi hii kwa Manara. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi Rukamba ndo unamtosa hadharani kisa pesa za Manara. Yakaja akasema kwamba mama wa taifa. Yakaja akasema kaka Haji Manara wacha kubali huyu dada wa taifa, kwamba ashakubali huyu dada wa taifa. Yakaja akasema Haji Manara nimezipenda hizi conversation zenu, maisha yenyewe mafupi, chuki za nini, harusi itafanyika Rupaso. Anasema moja ya wageni waalikwa ni Madam President Samia Suluhu Hassan. Kabla ya ndoa akinapigwa tena Simba Sport Club versus Yanga. Anasema kwamba watueleze vizuri zile penalty zilikuwaje.
Huyu akaja akasema kwamba kivumbi leo. I love you dada wa taifa, huna baya, ukioza unuki, hata ukinuka unanukia marashi. Mwingine akaja akasema Mange Kimambi umenichekesha. Akaja akasema halafu huyu ndo anatuambia ni dada wa taifa kweli? Kwa sababu kwamba du sasa Bugatti mke si ndo huyu sasa. Huyu akaja akasema kwamba du umetushinda tabia. Huyu akaja akasema hii ligi mnaijua kama ni Bundesliga ama PSL. Huyu akaja akasema kwamba huna lolote kuongezea, kwamba Haji Manara una lolote la kuongezea. Mwingine pia akaja akasema kaka, unasubiriwa, wacha kujichelewesha. Mange Kimambi is kerosene fire. Yakaja akasema kwamba lakini dada Mange ana roho nzuri, atakupokea as a brother, hana shida na mtu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuleni chuma cho. Yakaja akasema kwamba tusiwaingilie hawa. Yakaja akasema kwamba oh, njoo umchukue dada yako ananishinda tabia. Yakaja akasema Mange Kimambi umejua kunichekesha ise. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi walai, mkikubaliana kuoana dada wa taifa na Haji Manara, mimi napita Dar es Salaam nzima na changisha bukubuku faster na tunafunga vikao. Yakaja akasema ila Mange Kimambi. Mwingine pia akaja akasema hii imeenda hii. Yeah, hii imeenda hii. Yakaja akasema kapu yenu itakuwa ni hatari se. Anasema na itachafua hali ya hewa kutwa mara tatu kama Panadol. Kwamba kapo yao itakuwa ni hatari na itakuwa inachafua hali ya hewa kama kawaida kutwa mara tatu. Sasa wenyewe ndo wenye maapp, wenyewe ndo wana mavitu hayo ya kuchafulia hali ya hewa, kwa hiyo ni kuchafuana tu. Haya, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.